Wajumbe wao wale wanne wanne, kamati ya uongozi hoye! Tunapojenga hoja ya kwa nini mtuchague mimi, Dr. Samia na diwani, lazima tukumbushane tulikotoka 2020 ili kuwapa uhakika kwamba miaka mitano ijayo hamtapoteza. Sawa sawa jamani, yako mambo tulipanga kuyafanya pamoja, yako tuliyokamilisha, yako ambayo tumeanza, yako ambayo hatujaanza. Yote hayo ni kipimo tosha kwamba kweli tunayo dhamira na uwezo wa kufanya kazi hiyo. Mwaka 2020 nilikuwa naongea na mwenyekiti wa tawi, akaniambia, mheshimiwa, mimi pale sitapata muda, lakini tunakushukuru sana kwa sababu ya umeme. Leo vitongoji vyote vinne vina umeme. Makofi kwa Dr. Samia. Mwaka 2020 kata hii haikuwa na maji. Ni kijiji kimoja cha Sawala kilichokuwa na maji, kilichokuwa na mradi wa maji unaosuasua, miaka 6 unajengwa ukamiliki. Leo tunapozungumza na nyie, Lufuna kuna maji, hakuna maji? Mtwango kuna maji, hakuna maji? Na Mpanga mradi unaendelea bilioni 1, na Kibao tushapeleka mradi. Na hivyo kufanya katika vijiji 71 vilivyopo jimbo hili tulikuta miradi vijiji hivi vitano, vijiji 56, 66 havikuwa na mradi wa maji. Ndani ya miaka mitano, mimi mbunge wenu chini ya Dr. Samia tumepeleka miradi ya maji kwenye vijiji 58 ikiwemo hapa Rufuna. Kwenye kilimo ambako sehemu yenu wengi ni wakulima, na hapa mnalima mazao ya aina mbili, ya chakula na biashara. Ya chakula sehemu kubwa mahindi, kweli si kweli? Lakini chai mnaweka sana. Tunataka tuwakumbusheni tulichokifanya, na tunataka tuwaambieni nini tunakusudia kufanya miaka mitano ijayo. Hii ndio CCM. Hatuji kwa maneno matupu, hatuji kwa ahadi hewa, kwa sababu tunawaheshimu, lazima tudhihirishe.
Lakini kipekee ni kushukuru sana Mheshimiwa mgombea wa ubunge jimbo la Mufindi Kusini, ndugu yangu na rafiki yangu David Kihenzile, kwa kuweza kusababisha baadhi ya maendeleo yaweze kupatikana. Nadhani wananchi wenzangu wa Rufuna mnakumbuka tulikuwa hatuna kabisa habari ya zahanati, na haikuwemo katika mpango wa mbunge, haukuwepo. Lakini mbunge huyu na roho yake na imani yake ametusapoti sana katika ujenzi wa ile zahanati.
Nizungumzie zaidi upande wa rais. Rais wetu watu wengi wamesema na wamesema sana maisha. Ana sifa zinazoelezeka, amesheheni sifa nyingi, lakini mpenda watu, mtu asiyejisikia, lakini anaijali nchi yake. Kuna amani na utulivu. Nchi hii sasa ina maendeleo makubwa, inakwenda mbele mpaka mataifa mengine nashangaa. Majirani zetu wakipata shida ndio wanakimbilia kwa Samia Tanzania. Sasa ana sifa zote.